Okay, karibu SBL Studio Pixel kwa mara nyingine, sehemu ya tatu. Pale nilipoishia ndipo tutakapoendelea, na leo tutajifunza baada ya kutoka kufanya frequency separation, nitakufundisha namna bora kabisa ya kufanya dodge and burn katika picha yako ili iweze kuleta muonekano mzuri. Kwa hiyo step ya kwanza ya kufanya dodge and burn, utakuja hapa chini kuna sehemu imeandikwa curves, uta control J2. Baada ya hapo tutazima hii ya juu, tutakuja katika curves hii ya chini. Nitasema nitachukua huu mshale wangu nitavuta chini kama unavyoona, iza mpaka hapa hivi. Hii nitaita burn. Burn. Sorry, hii nitaita burn. Nitakuja hapa nitafanya control I ku invert layer and then nitakuja katika curves ya juu, curves copy, nitaiwasha, nitaipandisha for highlights juu hivi, nitaipandisha mpaka hapa hivi, hizo hapa. Hii nitaita dodge and then nita control I. Sasa hizi zinafanya vipi kazi? Dodge and burn maana yake ni kwamba tunazitumia katika sehemu ya picha zetu. Kama hii sehemu ya highlight, basi tutatumia dodge for highlight, na hii sehemu ya dark, yani hii sehemu yenye giza kwa pembeni, utatumia burn for dark. Kwa hiyo nitaanza kuchukua, labda nitaanza kugusa hii layer yangu ya dodge and then nitakuja katika mixer brush tools, no, nitakuja katika brush tools and then nitakuja katika brush settings hapa. Sitatumia soft round brush, nitatumia hard round brush. Nitazoom picha yangu. Sasa tunafanya dodge and burn. Hii hapa ni njia nzuri na bora sana kufanya dodge and burn kwenye picha zako. Unaweza ukachukua hii picha ukachora either hapa hivi. No? Ukachora hapa hivi. Fanya hapa hivi. Sawa. Kwa hiyo utaona sehemu yenye highlight nimechora hivi. Hizi ni sehemu ambazo zina highlight, tunaona nimechora hivi. Nikija sehemu yenye burn, hii nitachukua hii ni burn. Nitakuja katika sehemu zenye dark side. Zenye dark kama humu hivi, nitafanya hivi. Kwa hiyo utaona picha yangu imekuwa hivi. Kwa hiyo kitu cha kufanya, nitakuja katika hii layer yangu hii ya dodge, nita double tap mara mbili, itaniletea katika properties and then feather. Au ukiona kama sasa hapa umeikosa, unaweza kuja katika window and then properties. Umeona hapo itakuwa imeondoka. Kwa kama haipo, unaweza kwa double tap mara mbili hapa, au Ukaja katika window kwa kugusa properties itakuletea hapa. Kwa hiyo nitakuja katika hii layer yangu ya dodge and then nitafanya feather. Utaona ile mistari katika sehemu ya dodge inakuwa light for highlights kama unavyoona hapo. Nifanya before and after, utakuwa unaona. Haya, hapo nitakuja katika burn pia nitaifanya feather. Tunaona picha yangu ilivyokuwa before, after, before, after. For highlight, before, after, before, after. Utaona kama imezidi, wewe utabalance, utapunguza labda opacity, utapunguza kidogo. Kama ni burn pia utapunguza kidogo. And then utafanya control G. Tutaona tumefanya dodge and burn. Before, after, before, after. Kwa utaona picha imekuwa na mng'ao fulani mzuri na kuleta picha nzuri. Before, after, before, after. Hiyo ndio jinsi bora kabisa ya kufanya dodge and burn katika picha yako. Unaweza ukitaka kuongezea sehemu labda zenye highlight nyingine, kama umesahau labda kwenye mdomo, unaweza kugusa kuongezea highlight, kuongeza highlight hapo. Okay. Sasa hii ndio njia bora kabisa ya kufanya dodge and burn. Tunaona picha imekuwa nzuri nzuri nzuri. Before, after, before, after. Karibu SBL Studio Pixel. Usichoke kufuatilia tutorial zangu ili kujifunza vitu vingi zaidi na kujifunza kitu kizuri. Karibu SBL Studio Pixel.